Ushindi wa ushindi ni nani? Ushindi ni nani? Nauliza. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu.
Mimi na wewe, wewe na mimi, sisi wawili tubalozi wa Yesu.
Mimi na wewe, wewe na mimi, sisi wawili tu mabalozi wa Yesu.
So kwa wakati mzuri huu ningependa tuweke mikono yetu pamoja tunapokualika mtumishi wa Bwana Bishop Ephraim Bufole akaweze kutubariki. Je, makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuketi, tutasoma neno la Mungu kwa wale ambao wako na Biblia kwenye kitabu mtumishi wa Mungu Yoshua sura 5 ama fungu lake la 5 na shairi yake ya 12. Yoshua fungu lake la 5 mlango wake wa 12. Mtu mmoja anaweza akasome ikiwa amepata hapo.
Katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, mana ilikoma siku iliyofuata
Yes. Hiyo mana ikakoma siku iliyofuata
baada ya Waisraeli kula chakula kilichotoka katika nchi.
baada ya Israeli kutumia chakula iliyoshuka, yaani mana ikakoma.
Hapakuwa na mana tena kwa ajili ya Waisraeli,
Walipofika nchi ya Kanaani hapakuwa tena na mana, wakawa wanatumia chakula ambao Mungu alikuwa ameandaa pa nchi ya Kanaani.
ila mwaka huo walikula mazao ya nchi ya Kanaani.
Chapia neno la Bwana makofi mazuri tukiketi. Keti kwenye kiti chako na Mungu akubariki. Shukuru kwa wale wageni ambao wametembelea leo mahali hapa. Ni mara ya kwanza kufika hapa, wabarikiwe zaidi. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Joseph kwa kukubali mwaliko na amefika. Sema na jirani, mgeni amealika mgeni. Uliza sasa yeye, sasa wewe ni vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mgeni kaalika mgeni na akajibu. Ina maana kwamba ni jukumu yako, sababu nimekuwa kielelezo. Sasa wewe unahitajika wiki ilisiishe kabla hujaleta mgeni, na zaidi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ni waswali, kati ya kondoo na mchungaji nani anazala? Kondoo anazaa na mchungaji anafanya nini? Ambia jirani yako, fanya kazi yako sasa, uzae. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuwekeza jiwe ya kwanza. Bwana asifiwe. Najua sio rahisi na sio kila mtu. Hii ni mkutano wa kwanza wa hii huduma kuanza, na ikiwa nimepata fursa ya kuwa mwalika wa kwanza wa kimataifa, ikimaanisha hiyo jambo ambalo limewekwa hapa, Power of Jesus in hasa hii ni ishara ya kwamba wahubiri wa kimataifa ndio watakuwa na hudumu hapa, kila mtu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Hasa usiwe na roho ya kunganga, ya kufungana. Bwana asifiwe. Sasa hii wiki tunakula chakula ya Wakongolezi. Hasa naamini sehemu chache itakupita kusikia na nyingi utapokea. Bwana asifiwe. Ndio maana tunamshukuru kasisi kwa kutuwekea tumaini ya kwamba tunaweza tukafungua hii mkutano wa jioni. Na uelewe kwamba jioni miujiza na ishara zilifanyika. Wakina Petro walipokwenda hekaluni Ndipo walifanya ishara na miujiza. Jitahidi sana, ikiwa umemjua Mungu, uwe na muda ya kufunga biashara, uende usikilize Mungu, maana Mungu ndiye anakupa uzima na nguvu za kufanya biashara, bali biashara havikupe nguvu na kufanya nini ya kuvitumika. Hasa uwe mwaminifu kwa Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Bwana asifiwe sana. Vile unavyomkamata Mungu kwa unene, na Mungu anakuweka kwa nafasi kubwa kwa maisha yake. Ukimuweka Mungu namba 1, wewe si kitu. Naongeaka hivi, mwanadamu ni zero na Mungu ni namba 1. Hasa zero ikatangulia mbele, hiyo namba 1 haionekani, haina maana. Hasa namba 1 ikawa mbele, hata sufuri ilikuwa haina thamani, kwa sababu namba 1 iko mbele, inaipatia thamani, haitakuwa tena sufuri. Moja na zero inakuwa ngapi? Inakuwa 10. Baada ya hapo naongezea, inakuwa 100. Baada ya hapo naongezea, inakuwa inapanda, inapanda. Acha uweke Mungu mbele, nawe akupandisha na kuzidisha. Bwana asifiwe sana. Mike ndio jaribu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo kubwa ambayo inasema baada ya jangwa Kanana ipo. Inamaanisha baada ya mateso kuna furaha, baada ya kugonjwa kuna afya, baada ya kukataliwa kuna kukubaliwa, baada ya zoruba elewa kwamba kuna usalama. Shida unayopitia haukukuja kukaa kwa jangwa, bali jangwa ni mapito, tunapita na tunaendelea. Ndio maana tangazia mtu hapa, jangwa unayopitia hautakufia hapo, utavuka ingalao changamoto, tutavuka hadi nchi ya Kanana inayojaa asali na maziwa. Mungu atanyang'anya wenyeji ili wewe ukamiliki. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kanana hii ni jina ya mwana wa Nuhu. So Nuhu alikuwa na wana watatu, Yafet, Naham na Semu. Sasa huyu alipoenda kumiliki pamoja na Wayebusi na Weusi, Mungu alipoita Ibrahimu kwa sura yake ya 12 akamwambia, toka kwa nyumba ya baba yako uende mahali nitakuonesha, huko nitakuzidisha, huko nitakubariki, huko nitakufaa taifa kubwa. Atakayekulaani atalaaniwa, atakayekubariki atabarikiwa. Inamaanisha kwamba kuna baraka za kutoka mubulevi, kutoka muzambi, kutoka mujamii zisizookoka. Unapoamua kumfuata Kristo, wapende wasipopenda, unabarikiwa. Wakubali wasipokubali, wewe ni mubarikiwa, kwa sababu tumepiga hatua kutoka mahali tulikuwa tumefungwa na dhambi. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Usiwe na hofu, maisha unapitia isikutishe. Katika maisha kuna kupanda na kuna kushuka. Kuna mahali utatembea unapanda unakuwa kwenye mlima, na kuna mahali utatembea unaingia kwa bonde. So maisha hautabakilia kwenye bonde bila kuonekana, na hautabakilia kwenye mlima bila kushushwa chini. Nikimaanisha kwamba waliobarikiwa mbele yako walionekana kwa mlima, ni wakati yao. Hasa wewe unakuja, Mungu anakuja kupandisha pale. Kama watu walikuwa hawakuone, hii wiki Jua mwisho ni wapi. Kuna watu walianza vizuri hawakumaliza vizuri. Kuna watu walianza vibaya hawakumaliza vibaya. Ikimaanisha mwisho wa kila jambo anayekuwa nayo ni Mungu. Ndiyo maana tumemtegemea kwa sababu ndiye ana mwisho wetu. Bwana asifiwe. Nimekuambia Jumapili, anayeendesha gari sio wa kwanza na sio wa mwisho. Magari zipo, na utakapotembeza ya kwako haitakuwa na mafuta. Bwana asifiwe. Watembeza magari za mafuta zinazokuja za kwako, yawezekana zitakuwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda tulihubiri bila suti, tukafikiria ndio mwisho wa maisha. Wengine wakahubiri tukawazia hawa wao wamekuwa special kushinda wengine. Mekwa leo tunahubiri na suti. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hauna sababu ya kujinyonga juu ya maisha. Unavyokutana navyo ni mambo ya jangwa, na tuko mumapito, hatuketi, tunaendelea. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuambia kwamba Mungu alipomuita Ibrahimu akamwambia, ndakuzidisha, atakayekulaani nitamulaani, atakayekubariki nitambariki. Ibrahimu hakuuliza Mungu, unanipeleka wapi na naenda wapi, niache jamii yangu. Mambo ya Mungu hatuna haja tuone na tuelewe, tunatembea kwa imani. Sikia nikuambie, imani ndiyo Mungu anatazama. Mungu hajibu maombi, Mungu hajibu chochote, Mungu anajibu imani ya mtu. Ndio maana akamwambia Bartimayo, wataka nikufanyia nini? Bartimayo akasema nataka nione. Kwa sababu ya kulalamika ya Bartimayo, ndiyo Mungu akaona, Yesu akaona imani yake, akamwambia Bartimayo, simama na upate kuona. Bwana asifiwe. Waliomunyamazisha ndio wakawa wa kwanza kumwambia jipe moyo, anakuita. Kuna watu wanaona haufai, lakini natangaza ndio watakuwa wa kwanza kushangilia baraka zako, ndio watakuwa wa kwanza kumshuhudia Mungu ambaye amekuita mahali hapa. Chapia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki baba. Haleluya. Pako naanza ongezeka. Haleluya. Upako ya pesa. Bwana asifiwe. Pesa inaleta upako. Ikiwa Bwana naye ameweka jiwe la kwanza, mpiga picha anasema nami niweke jiwe kule mbele, nisije nikwambie pasa, mambo huku kuna changamoto, ushindwe kuchangia hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie. Nimekuja na picha za vile nimeanza kanisa. Picha mbaya sana kiasi huwezi kukubali. Ziko hapo. Mungu anisaidie kesho nikuje na za wapi. Sasa tumekuwa hali ambayo hauwezi kukubali. Kuna muda niliita mtu aje akahudumu kwa hiyo wakati. Mtu akaniambia siwezi nikahudumu bila vyombo. Nikaita mwingine akaniswali, una watu wangapi kanisani kwako? Bwana asifiwe. Yaani yeye hana haja ya kuhubiri watu 5. Anahitaji aone kanisa imejaa ndipo atahudumu. Mwingine hawezi kuhudumu bila vyombo. Nikamwambia hatuna vyombo na tumepanga wiki. Ilibidi aje na kwaya. Ikafika Saturday, tumeshaandaa, tumeenda shopping kununua chakula kila kitu kwa kuandalia. Ananipigia simu, mchungaji, kanisani kwako kuna vyombo? Naambia hatuna vyombo. Samahani, sikuji na waimbaji hawakuji. Kajiswali nifanye nini? Nini niliongea kwa waimbaji? Wameshaenda kujiandaa. Nikawaambia wandugu, mshipe moyo, wale ambao wangekuja kuhudumu kesho wamepatwa na msiba. Bwana Yesu asifiwe. Wamepatwa na msiba, ndio maana muelewe kesho tunahudumu kama taratibu. Kwa sababu ya nini? Mwenyewe ambao niliwaambia tuna wageni na wamejiandaa wiki mbili. Siku ya mwisho hatukuji kwa sababu hakuna vyombo.
Nitawaambiaje na wataniambia nini kama kiongozi? Inabidi niwaambie hiyo kwaya wamepatwa na kilio na msiba, mmoja wao amefanya ajali na hawakuji. Walienda miaka 400 ndiyo Mungu aliandaa kwa sababu tu ya ndege kushuka kwenye sadaka ya Mungu. Haleluya. Vitu ambavyo vimewekwa wakfu kwa Mungu. Kanisa tufanye angalisho, tuwe waangalizi. Kwa sababu ya nini? Naambia kwa watu, hata kama umejua hii kiti ni ya kanisa, unayo lazima ikusaidie. Hauna sababu ya kuja na kuchukua kiti bila ruhusa ya mimi mchungaji. Haleluya. Hata kama wewe ni diakoni, hata kama wewe ni mtumishi kanisani, wewe ni pastor, vitu vya kanisa vimewekwa wakfu kwa Mungu. Yaani anayeangalia vitu vya Mungu ni mchungaji wa kanisa. Akiruhusu chukua, wewe chukua. Na acha niongee kitu kwa waweka hazina. Pamekufanya mweka hazina ya kanisa, hauna sababu ya kugusa kwa ile pesa, hata kama cha nyumbani hamuna chakula, unasema nashikopa, kesho napokea narudisha. Hauna sababu ya kuchukua ile pesa kabla haukuambia mchungaji, na ni wewe unachunga. Au nielewe? Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya hilo jambo, elewa kwamba Mungu anakuona umeiba. Wewe ni mwizi, ingalao wewe ni mweka hazina, mchungaji hajui. Kwa sababu ya nini? Wewe mwambie baba mchungaji, mpigie simu, nyumbani kuna changamoto, hatuna hata namuna tukule kwa siku ya leo, lakini najiazima shilingi 1000 kwa matumizi ya jamaa, kesho narudisha. Mwenyewe akuruhusu. Haleluya. Hapo utakuwa umepona laana na matatizo. Jina la Bwana na libarikiwe. Hii ikawa sababu Mungu akaambia Israeli, mnaenda kutumikia Wamisri miaka 400. Lakini acha nikwambie, hawa watu walifanya miaka 430. Hii 30, 30 ukikongo 30. Sikushangaza. Wakatoka wakiwa na miaka 430. Kwa sababu ya nini? Mungu hajawahi kubadilika kwa neno lake ili aseme watatumika miaka 400 kisha wachelewe hadi miaka 430. Nini liwasababisha? Mungu tayari ilipoenea miaka 400 akawaruhusu waende. Mewao wakawa na mioyo migumu kwa sababu wameshafurahia chakula na mateso ya Misri kuliko watoke waende wamtumikie Mungu. Wakabakia wakizubaa miaka 30. Yaani kuna watu Mungu amewabariki tayari, lakini sasa wameshindwa kuelewa muda wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mengine ukaona unafurahiwa, Mungu amekuwa. Jumapili nikasoma andiko Waibrania 11 fungu lake la 25. Musa akasema, afadhali niende nipate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na anasa ya Misri. Inamaanisha Musa alipokomana akawa na akili timamu, akaona mambo niko nafanya hailingana na mapenzi ya Mungu. Hata kama navaa vizuri, hata kama natembelea gari, hata kama nimejenga nyumba, hata kama nimeheshimika, lakini hapa niko Misri kwa watu. Bwana asifiwe. Mpendwa, hata ungelikuwa vizuri yae kwa watu, kwa watu ni kwa. Ambia jirani yako tushakuwa kwetu. Unayo sababu ya kuringa. Tulishatoka kwa watu. Bwana asifiwe. Au yanielewe.
Hata tungelikula vinono, kwa watu ni kwa watu. Hata tungelikula kunde, kama ni kwetu inatosha. Bwana sifiwe. Mungu ataiongeza upako. Walikula nyama, tukakula kunde, tukanenepa. Haleluya. Bwana sifiwe. Andiko limesema Danieli katika nchi ya Babeli wakaambia mfalme, hatuna sababu ya kula chakula ya mfalme na tuko nchi ya watu. Kwetu tumezoea mboga buchungu, kwetu tumezoea maji, hatuna sababu ya kunywa mvinyo ya mfalme. Danieli unanihatarisha, wakiona mwenye mnagonda, mimi nitafukuzwa kazi, nitafutwa. Akamwambia Danieli, tunaye Mungu ambaye ametupatia nafasi mwa nchi ya kigeni, anabadilishaka mambo. Walimuona wanagonda, watamwona wananenepa. Andiko limesema ya kwamba Danieli akamwambia, utujaribu kwa siku 10. Ambia adui yako nijaribu tu kwa siku 10. Bwana sifiwe. Kati ya siku 10 watawazia naishia pale, kumbe ndio naendelea. Mtu mmoja chapia Yesu makofi ya pia. Haleluya. Daniel akamwambia tujaribu kwa siku 10. Hatutakula nyama, hatutakunywa mvinyo, hatutakula chochote cha mfalme, kwa sababu tuko kwa watu. Lakini tupatie maji, tupatie na mboga buchungu, inatutosha. Haleluya. Bakuime vyote, bakupe maombi. Maombi ndiyo chakula yetu. Maombi na neno ndiyo chakula yetu. Hata kama hatuyakuwa na boma, maombi ni chakula yetu. Hata kama hatuyajenga, maombi ni chakula yetu. Patakuja usiku, asubuhi wanakutana tumesimama. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Andiko limesema huyu baba akasikia. Acha Mungu akupe kibali ya kusikiliwa. Kile utaongea, wasikie umeongea. Haleluya. Kama umekosa kibali kwa mumeo, Mungu akupe kibali jioni. Hauna la kuongea wasikie, natangaza Mungu akupe kibali. Utakayoiongea hata kwa familia waelewe umeongea. Anayepana kibali apatie mtu kibali hapa. Jioni ya leo uondoke hapa na kibali. Kile utaongea ukubaliwe, hata kama wamekuona haufai. Bwana abadilishe maisha, iliyodharaulika iheshimike. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Danieli wakawapa chakula, majani, mboga buchungu, wakawapa na maji, wakakula asubuhi, mchana, jioni. Wengine wanakula chips, wanakula samaki, wanakula nyama, wanakula, wanakula. Baada ya siku 10, andiko limesema wakaita Daniel na wale wengine walikuwa wanakula kwa mfalme. Wakakutana, Daniel ameangara kama vile nimeangara nilipokuwa Kenya.
Yaani ameng'ara, ameng'ara.
Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, Kenya ni nchi nzuri na Mungu ameibariki na azidi kuibariki. Na wewe upate sehemu mwa zile baraka Mungu amebariki ama nchi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Nikija hapa nafunga wiki moja, narudi, watu wananishangaa. Wananiambia, "Pastor, ulikuwa unakula nini?" Sasa nami nimejihisi mchana nilipomaliza tumia chakula nikajihisi inaanza kangara. Nikasema kumbe kwa siku chache tena nimeangara. Kenya Mungu aibariki. Mungu abariki kanisa hili. Haleluya. Wote watakuja, watoke hapa wamebadilishwa, waone wamenenepa, waone wameangaa, waone maisha yameendelea. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akutoshe dharau, Mungu akuheshimishe. Adui zako wote waanguke chini na wewe usimame. Aliyekutakia mabaya, mabaya murudilie. Aliyefikiria utakufa, yeye ndio akufe wa kwanza. Mtu mmoja aseme amina nzuri. Haleluya.
Wanaume wazuri wanapendeza. Huyu baba akasema, kwa kisi nimewajaribu na imeonekana ni salama, muda wote msile chakula ya Wamisri. Sasa wewe nini na kutosha kulenga? Unajua umaskini ni kitu kibaya. Huku kuna tatizo. Aliye tajiri anaweza alikwa kwa karamu, hata pigania mambo mengi, chupa tu ya maji na naenda. Ile tu kualikwa na kujibu uwepo wake tu, anachukua tu maji na anaenda. Lakini aliye maskini anapigana kama hajashiba na mengine yafunge, hajaelewa kwamba alikuwa kwa harusi. Bwana asaidie sana. Muda mwingine wewe jifanye kama tajiri. Afadhali mtu akuheshimu akuime chakula, bora akuheshimie. Bwana asifiwe. Mimi naambia watu usinipe chochote, bora uheshimu utu wangu. Haleluya. Mtu asikudharau kwa sababu ya chakula, asikudharau kwa sababu ya soda, asikudharau kwa sababu ya chochote. Wewe kataa. Sikiliza nikwambie, kuna muda nilifika kwa jamii yangu, wala ningali Lodeba. Unao Lodeba?
Jangwa.
Kwa jangwa. Nilikuwa niko mjangwa, niko napita. Nikafika kwa jamii,
Wamechinja ng'ombe.
wamechinja mbuzi. Kila mtu ana sehemu ya kwake. Sasa kumbe mimi wamenisahau.
Hauna sehemu.
Sina sehemu kwa sababu niko wapi? Jangwani.
Jangwani.
Nafika nakutana kila mtu ameshakuwa na ya kwake. Wanajiswali yule anatokea wapi?
Wapi?
Hatuna sehemu tena tutampea. Nani agawe yake mara pili anipe? Hakuna. Wakaniambia papa pastor, baba pastor.
Pambana na
Subiri, kuna ile natokoteshwa, kuna ile iko kwa nyumba.
kwa nyumba.
Usubiri iwe tayari tuweze tukachangia pamoja kisha wende. Na kuhakikisha nilikuwa na njaa, lakini kwa sababu ya dharau nikasema sina haja, niko bien, niko vizuri.
Niko sambamba. Niko bien kabisa.
Sema na jirani, niko bien.
Niko mzuri kabisa.
Haleluya.
Kifaransa sasa.
Oh, jina la Bwana na libarikiwe. Nimewambia niko vizuri, niko bien. Sina haja ya kula chakula, japo niko na tatizo nyumbani. Sasa naangalia, sawa, watu wanafikiri mimi sina mke, wanafikiri sina watoto. Jua niambie kwamba hapa hapa ndio nisubiri nikulie kisha nirudi kunyumba. Nikamwambia sina haja ya chakula, niko vizuri na niko na tatizo. Kwa nini? Nikachunga heshima yangu. Haleluya. Nikatoka nikaenda nikaambia Mungu, kwa nini hawa jamaa wananitoa mjamii? Mimi si mmoja wao. Ikiwa wewe ndio umeniita na niko kwa jangwa, siku moja unipe nafasi wajue kwamba kuna Mungu niliyekutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhakikishia leo, sio kuringa, hawawezi wakafanya kikao cha jamii na siku.
Amen.
Na ikiwa sipatikani,
Kama vile huko Mkenya wanairisha paka.
wanaahirisha mpango hadi ni vile nitakavyorudi.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Mungu ameniheshimisha. Bwana asifiwe. Muda mwingine nikaifanya kwa kutaka. Wamepanga mpango, nikawaambia wandugu, mimi sikuji. Wameanza nipigia simu. Nimekuwa kwa mambo ya kanisa. Huko wapi? Nikamwambia sikuji. Nao wao wakasema hakuna kikao, tunatawanyika hadi vile utakuwa tayari ndio tunakuwa na kikao. Nikajihisi mimi, nikaona nilipokuwa jangwani, nani aliniona? Nani alinikaribisha? Nani alinisubiri nifike ndio aongee? Kumbe Mungu anaheshimishaka. Natangaza Mungu akuheshimishe. Mahali ulidharaulika, Mungu akuheshimishe. Katikati ya adui zako, Mungu akuheshimishe. Mahali ambapo alifikiria hautafika, kesho itaongea. Natangaza kesho Simama na wewe. Usiwe mguu mmoja kwa Mungu, yengine uko kwa dunia. La, hakikisha miguu miwili umeweka kwa Mungu. Ambaye anaondoaka aibu, ataondoa aibu yako. Haleluya. Unayoyapitia ni jangwa, hapo mbele Kanana iko. Kuna muda hutaona maadui. Sikiliza nikuambie, Mungu akanyang'anya, yani akachukua nchi ya Kanana ya taifa la Nuhu, akawapea taifa la Israeli, yani watoto wa Ibrahimu, kama vile alivyoahidi ya kwamba nitawapa nchi inayojaa asali na maziwa. Haleluya. Inawezekana huko hapa Busia, mwaka kesho utakuwa Nairobi. Inawezekana uko hapa, Mungu ataandaa mahali pazuri. Mahali hapa ni jangwa, lakini tunaelekea mahali Bwana ametuandalia. Acha Mungu aandae mahali kwa ajili yako. Jina la Bwana na libarikiwe. Haukubaliwe, lakini Mungu atakupa kibali. Bwana asifiwe. Andiko limesema kwamba Ibrahimu wakatawala, lakini tatizo, walipotoka Misri, muda imeenea miaka 430, walikuwa wamechelewa miaka 30, wakatoka wakaenda. Mungu akaona watu hawana alama ama ishara ya kutoka Misri kwa sababu wanafurahia. Haleluya. Mungu akaifanya ishara ili kwamba watoke. Andiko limesema walipotoka huko Misri, kulikuwa taifa walikuwa wameingia kati yao, nao ni wa Misri, wanawaita wapelelezi, wanawaita wachanganyi. Andiko limesema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Andiko limesema kwamba wakaenda, Mungu akawapitisha mjangwa, japokuwa Mungu alikuwa na uwezo ya kuwatoa hapa Misri, anawapitisha kwa nchi ya Wafilistini na wanafika karibu. Andiko limesema Mwanzo 17, 17 till 20,
Kutoka mlango wa 11, 13, mstari wa 11 hadi 17.
13 mstari wa 11, wa 17 hadi 20
Okay, 17 hadi 20.
inasema vile.
Maandiko inasema hivi: ilikuwa hapo Farao
Yes. Ilikuwa hapo
alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao,
Farao alipoacha taifa la Israeli waende,
Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti.
Mungu hakufanya nini?
Hakuwaongoza kwa njia,
Andiko limesema Mungu hakuwaongoza kwa nchi ya Wafilisti. Okay?
ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu,
Ilijapokuwa ilikuwa ya nini?
ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri.
Maana Mungu alisema, aha, ndio wakikutana na vita watarudia Misri. Yeah.
Lakini Mungu akawazungusha
Lakini Mungu akawazungusha.
hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu.
Aha.
Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Aha. Ndio.
Musa akaichukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana ilikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nanyi mtachukua mifupa yangu kutoka hapo pamoja nanyi.
Aha.
Nao wakasafiri kutoka Sukoti wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa.
Amen.
Amen.
Mungu anaruhusu Israeli watoke Misri, lakini tatizo anawazungusha, anaacha kuwapitiza kwa njia ya karibu. Oh, nataka uelewe kuna maisha mengine Mungu hatakubali uyapate kwa urahisi. Mengine ni mpaka kwanza ukutane na jangwa, utembee mu majaribu, ukataliwe, utukaniwe, udharaulike, na wala Mungu anajua ya kwamba anaweza kuheshimisha. Hasa unapoamini, usifikirie Ukristo ni urahisi. Usifikirie utakuja kuamini na kila kitu kinakuwa rahisi. Ni mpaka upambane. Kama utapambana na maisha, kuna vingine hautapata. Ndio maana Petro alipoacha kuvua akamfuata Yesu, akaona Yesu hamupi kitu, akarudia tena. Akaacha kwenda na Yesu, akarudia kuvua. Kwa nini? Kwa sababu alifikiria hivi, naenda kwa Yesu maisha yatakuwa mepesi, kila kitu nitahitaji nitakipata kwa muda na kwa kiwango. Kumbe sivyo. Haleluya.
Amen.
Kuna injili na kuna kampeni.
Amen.
Wakati watu wanakuambia kwa Yesu kuna vyote, ni habari za kampeni.
Campaign.
Haleluya. Lakini acha nikuambie, ukasoma Marko fungu lake la 10 mlango wake wa 30, andiko limesema Petro, Yesu alipomtosha kwa bahari mara ya pili, Petro akasema, mara ya kwanza nilikuja hatukuongea, hatukupatana, utanifaa nani wala nitakuwa nani? Sasa hivi umenitosha kwa bahari na nilikimbia sababu niliona kwako hakuna faida na umenileta. Sasa tuambiane kweli, Papa Yesu, niambie. Petro akamwambia, nimeacha mambo ya uvuvi, nimeacha kule umenileta, ndio nimeviacha, nimeacha mke, nimeacha watoto, nimekuja tupatane biashara, utanipa nini? Nitapata ni kama hakuna kushipata, narudi tena kwa uvuvi. Haleluya. Mpendwa, sikia nikwambie, Yesu akamwambia Petro, atakayeacha kazi zake, aache mke na watoto, aache shamba na jamii, kwa sababu ya habari njema, yani ya Injili, kwa sababu yangu mie Yesu, ya kwanza mara 100, ya pili mateso, la tatu uzima wa milele. Nilitaka kitu gani pale? Ukasoma ile, andika vizuri na usome vizuri. Yesu akamwambia, ya kwanza utapokea mara 100, jambo la pili mateso, yani ziki, ya tatu uzima wa milele. Nilitaka ongea kwamba kwa Yesu haiko tu mara 100 na ziki iko. Ndio maana ukilala njalo usiwazie Yesu habakia Yesu. Kulala yako njala na bakia kwa Mungu, na anajua kwa nini ukose chakula leo. Haleluya. Usikufuru Mungu, usiache ibada, kwa sababu si wengine hatuabudu tu tulikula, hatuabudu tu tulipata vazi, hatuabudu kwa sababu tunaabudu kwa sababu tumeitwa kuabudu. Yeye ni Baba na sisi ni wana. Hata tukose chakula tutaabudu, tukose mavazi tutaabudu, tukose kodi tutaabudu. Bwana akubariki unapomwabudu. Bwana ashuke aone maabudu yako, ajibu mahitaji yako. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Petro ndiye akarizika, lakini mateso iko. Ndiyo maana wakati fulani wanakuja kumshika Yesu. Petro.
Wanasema papa, tulipatana. Sasa sitakubali wakushike. Alichukua, kumbe alimfuata Yesu na iko naka.
Hakuacha kisu.
Haleluya.
Yule Yesu atoshi.
Iko na Yesu karibu, lakini kisu iko tu karibu.
Lakini kisu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka ongea hivi. Kumfuata Yesu sio kusema uache kazi unayoifanya. Haleluya. Wewe ni mwendesha pikipiki, fuata Yesu, endesha na pikipiki. Fuata Yesu na uende shambani ulime. Fuata Yesu na uende shuleni. Fuata Yesu na uandike kibarua cha kulomba kazi. Kuwa na kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nikwambie, na wakati Petro amekata sikio, Yesu anaangalia anasema, Petro, rudisha kisu mfukoni mwake, kwa sababu auaye kwa kisu na atauawa. Kwa nini Yesu hakutupa ile? Kwa sababu alijua hii kitu inaweza saidia kule mbele. Bwana asifiwe. Alimwambia rudisha, ila hakumwambia tupa. Hautanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa ni maandalizi. Jangwa sio makao. Mungu akaruhusu Israeli wazunguke, wazunguke. Andiko limesema kwamba mahali wangelitembea siku tatu, siku nne, wakatembea miaka 40. Wanazungurukaka tu. Wanaenda, wanataka ujipata, turudie tena. Wanafika, tumepotea njia, twende kwanza huko. Huko hakuna tena, wanazunguruka miaka 40. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu anahitaji aone vile utasimama. Ukipitia jambo usitukane Mungu. Ukipitia jambo usikatae Mungu. Mwanaume anaweza kukimbia na tayari amekuzalisha na anakuacha. Ni jambo. Tatizo umetumania mume kuliko kutumania Mungu. Baada ya mume kuna maisha. Bwana asifiwe. Wengi waliachwa na waume zao na wakaishi walipomkumbatia Yesu. Wengi waliachwa na jamii walipomkumbatia Yesu kama mimi. Mungu akawa msaada kwao. Nilitaka ongea, hata mume wako usimtumanie. Andiko limesema mezani, hata mume wa kifua chako, mke wa kifua chako usimwamini. Anayekuwa wa kuaminiwa ni Mungu. Muda wote utaweka Mungu mbele na Mungu anazidi kukuweka mbele. Haleluya. Hata akaombe kibali kwa Mungu na Mungu atasimama. Acha niulize, wajane hawaishi? Wanafikiri mwenye hako mjane hana matatizo? Mjane ana matatizo yake ya ujane, na mwenye mume naye ana matatizo yake ya kuwa na mume. Haleluya. Sasa wewe tafuta Mungu na utumike na Mungu, utembee na Mungu, utaona kile Mungu atafanya. Wana waume wanaweza kukutupa, Yesu anakulokota. Wewe kufia kwa Yesu kuliko kufia kwa mtu. Hata mume akiona na umeshuka sana. Haleluya. Je, mume wako hawe mfaa kuwa sanamu? Bwana asifiwe. Hata Mungu kwa ukubwa na unene, na Mungu anatukamata. Bwana asifiwe. Ingelikuwa mateso ni kifo kama mimi siko. Haleluya. Ila Mungu leo amenitosha mbali, amenitoa mbali. Ningekuwa nani niongee na wewe usikilize?
Haleluya. Natoka mjamaa ya kudharaulika, lakini Mungu amenipa heshima. Nimepanda ndege ambayo wazazi wangu hawakuwahi kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Nimevuka mataifa, leo niko Kenya. Ni mataifa.
Rwanda, Uganda, Okay.
Yes. Uganda nimevuka. Rwanda nimevuka. Burundi nimevuka. Acha nao Mungu akuvushe mipaka iliyokuzunguka. Mungu akuvushe. Ikiwa ametuvusha, akuvushe na wewe. Kwani waliwazee wanakuwekea mipaka? Yabesha akamwambia Mungu, Baba, nimezaliwa kwa mateso, lakini kama umenibariki, panua mipaka yangu. Haleluya. Mungu apanue mipaka yako. Kibiashara Mungu apanue, kikazi Mungu apanue, kimiradi Mungu apanue, kikarama huduma Mungu apanue. Kwenye walifikiria nafika mwisho, waone unaendelea. Haleluya.
Afanye mazoezi na kuvuka Uganda hapa.
Fanya mazoezi. Haleluya. Hapa Uganda wewe utavuka bila kuweka, bila kuombewa visa.
Aulizwi kitu.
Si tumevuka?
Tumeenda tu na kurudi.
Tumeenda na kurudi. Tuliposindikiza wewe.
Na wewe ni Mkongo, unauliza siku.
Na mimi ni Mkongo. Nikafanya zoezi nikavuka. Bwana asifiwe. Unayo sababu, nimekuambia Jumapili, hata kama wewe ni dada umekaa mwaka moja, hakuna mtu anaongea na wewe anakuambia dada nakumiss, nakupenda. Wewe chukua tu hatua, oga,
Jipodoe.
jipodoe, kama ni kamarashi weka, tembea unaringa sasa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maringo ya wokovu. Wewe jipake vile Esteri alivyojipaka. Esteri akasema, Esther, najipaka sababu naenda kuona mfalme.
Esther.
Alijiamini na akaamini Mungu wake. Watu walitangulia. Kumbe kutangulia sio kufika. Haleluya. Walimtangulia, lakini wote walitangulia. Mfalme akasema sijaona kitu. Kuna yule nasubiri. Esther alipofika, wale walikuwa nyuma yake, mache mchezo ikaisha. Kuna mtu hapa akifika, mchezo unaisha. Ukiinuliwa, umaskini unaisha mjamii yako. Ukibarikiwa, laana zinakoma mjamii yako. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Ni wewe tu, haina mtu wengine kwa ajili yako. Kama kuna vizazi vimekuja nyuma yako, wewe pambana na Mungu mpaka kwa ajili yako wengine wafunguliwe. Haleluya. Vaa vizuri, ringa. Vaa kiatu ambacho kinainuka. Tembea. Unaweka vidole. Kuna maringo.
Hata kama unatembea ukianguka, enda tu.
Unajua kuna watu hawana, hawajui tembea. Unatembea nafikiri ni ng'ombe anatembea. Kufanya hivyo turu mara ya kwanza, mara ya pili na kuhakikisha ya tatu. Utakutana na mtu asema, huyu dada ambaye naona anapita, inawezekana na biashara huko, ana shughuli.
Shughuli ni za yeye.
Haleluya. Andiko limesema tafuteni muta. Na sasa wewe unacheza unafikiri nini? Bakia pamoja sasa bila kutafuta. Wende hata sokoni, wende tafuta.
Alikuhamia kwa kuomba, atafuti.
Haleluya. Baada ya kuomba, kuna kazi ya kuomba na kuna kazi ya kutafuta. Tatizo wa Kristo wamekuwa wajinga. Mambo ya kutafuta wanabakia kwa maombi.
Ndio hiyo sasa.
Unangojea Mungu. Mungu hatashuka hapa, atashusha ni vipawa, atashusha ni upako, lakini mume hakuji.
Kama mume.
Haleluya. Mume anatafutwa na mke anatafutwa.
Hey.
Haleluya, haleluya.
Ndio hiyo sasa. Amen.
Tuwe na busara na Mungu atainuka na kukubariki. Na ndio maana andiko limesema, kwa nini wana wa dunia ni werevu, ni wenye akili kuliko wana wa ufalme, wana wa nuru? Kwa sababu hatujue kutenga muda. Muda wa kuomba tuombe, muda wa kutafuta tutafute, muda wa kubisha tubishe. Haleluya! Na Mungu atasema. Na hii ndiyo ilisababisha Israeli ibakie imechelewa muda wa miaka 30 kwa sababu hawakujua muda. Wao wakabakia tu. Haleluya. Haleluya. Walipotoka Mungu akawaambia hamupite kwa njia ya karibu, ni mpaka mzunguke. Mahali wangetembea siku 4, wakatembea miaka 40. Nalitaka kuambia kwamba mengine usifikiri ni umelaaniwa. La, mengine ni Mungu anakupitisha kwa shule. Tumekuwa kwa mama mmoja akuja akaniambia, mchungaji, nimeota ndoto nikiwa kwa shule na uniform. Nikamwambia akasema mama, nimeshindwa kuelewa ni nini. Najiswali mimi mama, narudia tena kwa sekondari. Nikamswali mama, uliona umevaa uko kwenye university ama kwa primary ama kwa sekondari? Akaniambia nilikuwa kwa chuo cha sekondari. Nikamwambia mama, jiweke nguvu, Mungu anakufunza. Haleluya. Sasa usiwe haraka na maisha. Kile utaona kwa maisha, wewe ambia tu Mungu, Baba niweke nguvu, nielewe funzo ambao nataka nifunzwe. Baada ya kuelewa kuna mtihani. Baada ya mtihani ndio unavuka shule, unaingia somo la chuo. Sasa nikamwambia usipoelewa utapigana na watu, japo Mungu anakufunza. Utachukiana na watu, japo Mungu amekufunza. Hata kama kwenye university na kunabidi ufunzwe ili upate hiyo cheti. Haleluya. Elimu ya Mungu si kama ya mwanadamu. Andiko limesema Mungu akawazungusha. Kwa sababu ya nini? Mungu, andiko limesema Mungu akasema, nikiwaacha waende kwa upesi kwa njia ya karibu, watakutana na vita, kisha wanarudi Misri. Kumbe katika mateso yako Mungu yuko nakupeleka mbele, hakuna kurudia nyuma. Unapokuwa kwenye jaribu ni muda, ni mapito. Tutavuka jaribu, tunasogea mbele. Tunavuka magonjwa, tunasogea mbele. Tunavuka kukodi nyumba, tunasogea mbele, hadi vile tutafika mahali Mungu anatupeleka kwenye nchi ya Kanaani. Haleluya! Mungu hana mabaya na wewe. Vile uko napitia ni elimu Mungu uko nakufunza. Hutakufia jangwani. Waliokufia jangwani ni wale walienda kupeleleza, baada wakarudia na manunguniko. Bwana asifiwe. Nilitaka ongea na mtu hapa, hata ukutanane na changamoto usiingize manunguniko maisha yako. Haleluya. Furahia Mungu. Andiko limesema kitabu ya Wafilipi fungo la 4 mlango wake wa 4, furahini katika Bwana, na tena anasema furahini na upole wenu julikane na watu wote. Fungo la 6 mlango wa 6 nasema, na katika kila jambo kwa kusifu na kuomba haja ya moyo inajulikana na Baba. Wewe omba Mungu, haja ya moyo Mungu anaijua. Sifu Mungu, haja yako Mungu anajua. Hatuna sababu ya kubabaika, tunayo sababu ya kuabudu Mungu. Baada ya kumwabudu na Mungu anashughulika na haja ya moyo wetu. Haleluya. Mungu akujalie neema, hutakufia jangwani. Usiingize manunguniko, hata wakukatae wewe shukuru Mungu. Kuwa kama Yusufu, ndugu zake wanamkataa, hawakujua kile kilicho ndani mwake. Mambo ya Mungu hayaonekani na macho. Haleluya.
Namwambia Yusufu, wewe hatukuhitaji. Bwana ndoto anakuja, tukamuuze tuone ndoto zake zinaishia wapi. Walikuwa wameandaa kumuua, so tumuue ili kwamba mambo ya ndoto yaishie pale. Haleluya. Mwingine akasema tunataka peleka laana bure, tumuuze tupate pesa. Wakamfanya kwa biashara. Je, habaya kufanya biashara mjamii yako? Haleluya. Kongo kuna mtu mmoja mkubwa wake alimtoa ili atajirike. Huyu ndugu inalamuka, unakucha asubuhi anachukua saki, gunia, anaanza kulokota imakopo ima kila kitu. Mchana na kuyafika saa hizi anabeba huku, anabeba huku, wengine anabeba kumgongo, wengine anabeba kukichwa. Sasa walimu akasema kwamba vile iko anaokota takataka, na ndivyo mkubwa wake naye kule China, na ndivyo iko napakiza matrela manini hiyo ima rodi, anapakiza vitu vya biashara.
Hiyo malori.
Muda wote unakutana nyota ya ukiana ndio mkuu wake anatajirika, kwa sababu yani walimfanya kwa biashara. Ndivyo ndugu yake na Yusufu alikamata, akasema Yusufu naye ni biashara, tumuuze. Haleluya. Sikiliza nikwambie, hata kama wangeliua Yusufu, hawangelikuwa wa Yusufu, hawangelikuwa na ile huduma, hawangelikuwa na baraka zake. Mwenye anataka kuua mtu anachoka bure. Maisha ya mtu kwa mikono ya Mungu. Na miaka watu, hata uniue hautachukua mke wangu, watoto wangu hawatakuwa wako, shamba langu halitakuwa lako, gari yangu haitakuwa yako. Wewe unabeba laana ya bure. Haleluya. Andiko limesema kwamba hapo Mungu akawaambia, nikawapitisha hapo, watarudia kwa vita. Kumbe Mungu anaweza kukutosha mahali, na ahadi ya Mungu unayo, lakini sio siku ya kutimilika kwa ahadi. Tulipoanza safari ya kumwamini Mungu na kumtumikia, kuna kipindi tulifika kwa sababu tumekomaa kwa kanisa la Uamsho. Haleluya. Mchungaji anaingia kiroho, anasema upande kwenye viti, tunapanda. Hii ni ishara ya kuinuliwa. Bwana asifiwe. Tunapanda, tunasimama. Hale shuka, tunashuka, panda. Tukiwa tumepanda, anatuombea kuinuliwa. Bwana asifiwe.
Baadaye unashuka.
Baada tunashuka, tunashangilia vizuri. Tukakuwa naona kama vile ni michezo. Lakini kwa leo nimeelewa, nimeinuliwa. Bwana asifiwe. So mambo ya kiroho ni akili ambayo haeleweki na wasomi. Ndio maana ukija hapa, hata wewe ni mkubwa, nyenyekea vile Mungu anakuongoza. Hata kama una degree ya namna gani, wewe nyenyekea, wache Mungu ainuke. Mambo mengine Mungu atakuinua. Bwana asifiwe sana. Ninampenda na ipenda nchi ya Kenya. Alipoapishwa rais, nikaona kashuka kwenye magoti. Tulikuwa na mchungaji. Bwana asifiwe. Na mke wake akafunga macho, akaombewa. Kumbe Mungu ndiyo mkuu wa wakubwa. Bwana asifiwe. Baada ya kuapishwa kama rais, kitu cha kwanza alielewa, siwezi nikaketi hapa bila kuombewa, bila kuwekwa wakfu kwa Mungu, akanipe hekima kujua kuhukumu hili taifa. Bwana asifiwe. Kuna wengine Mungu hatainua. Mungu akiona una, so Biblia imesema kwamba Mungu anachunguza mioyo na viuno. Hasa Mungu akishachunguza moyo wako, ni wa kujiinua, ni wa kuharibu mabinti za wengine kwa sababu ya cheo. Mungu amekupea hiyo cheo ili kazi yake iinuke.
Sasa pahali ya hiyo wewe umeigeuza kuwa nafasi ya kuharibu shule za wengine, watoto wasisome, ikuwa umewaharibu kwa mambo yako na faida zako. Mungu hatakuinua kwa hiyo. Haleluya. Mungu asijutie. Kuna watu Mungu amebariki. Ulikuwa unakuja kanisani hujafanyikiwa. Siku ulifanikiwa ukajibiwa hitaji. Pastor anakuita uko wapi? Pastor, kazi nazuia baba. Mungu naye anajiuliza, nilifanya makosa kumbariki kazi? Kazi tena ndio inakuwa sababu yasionekane mbele zangu. Sema na jirani yako, pangia Mungu na pangie kazi. Bwana asifiwe. Ndio Biblia imesema kila muda na majira yake. Haleluya. Haleluya. Naona Mungu akibariki mtu hapa. Jangwa napitia haitakuwa. Simama na Bwana na Bwana atasimama na wewe. Muda tunaishi hatuyakata tumaini, kwa sababu mwisho yetu anayejua ni Mungu. Tumeanza safari na bado tumo safarini, bado hatujafika mahali tumefika ni pumziko. Kila kitu uko nakyo Mungu amekupea kama vile mkate ya safari. Mungu anaweza kupa gari, ni mkate ya njiani. Mungu anaweza kupa, anaweza kukuinua na kupa cheo, ni mkate ya njiani. Haleluya. Watoto uko nao ni mkate ya njiani. Kila kitu Mungu atafanya kwako ni mkate ya njiani. Kwa sababu ya nini? Hata Israeli jangwani walikuwa wakienda wanakosewa maji, maji inaonekana. Japo kawaida ya jangwa haiko ya kutosha maji. Namaanisha kwamba mumapito yako Mungu hatakuacha. Kuna kile Mungu atafanya ili usogee mbele mpaka vile tutafika Kanaani. Mungu akubariki na Mungu abariki jioni ya leo. Haleluya. Simama tuombe Mungu. Haleluya. Na.
Amen. Hallelujah. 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 Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Yako kwa Mungu, mikono ukiinua, maana tunaenda kumwomba Mungu. Mungu ambaye amekuita mahali hapa, amekuweka mahali hapa jioni ya leo, najua ana mpango mzuri na wewe. Rudi nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Ongea kwa sauti, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, jioni hii na wiki hii iwe yangu, haijalishi jangwa napitia, haijalishi maisha magumu. Bwana Yesu, unayo uwezo ya kunitia nguvu kwenye mapito ninayoyapitia katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nishike mkono, tembea na mimi, maadui zangu wafedheheshwe, wapate haya, washindwe mbele zako kwa jina la Yesu. Mipango mibaya, mipango mibaya ambayo adui ameandaa juu yangu isifanyikiwe, isifanyikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, neno lako limesema kwamba kila silaha itakayoinuka juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila silaha ya wanadamu, ya wafumu, ya walozi, ya wachawi isifanyikiwe, iwe aksida, iwe ajali, iwe ajali, isifanyikiwe, wala mauti isifanyikiwe, vita yote kwa hali yote isifanyikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, maisha yangu, mipango yangu, miradi yangu, mahitaji yangu nainua kwako jioni hii. Unapogusa watu, uguse maisha yangu, ubadilishe maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba sasa, omba mwenyewe, pandisha sauti yako, omba, usione wa pembeni yako. Omba mpendwa, kwa ajili ya maisha yako, tabiria maisha yako mwenyewe, kiri juu ya maisha yako, wala usione aibu, wala usichoke. Mungu ni mwema kwako, tayari anasikiliza kile unaomba, anasikiliza kile utaweka. Najua na mahitaji, weka mahitaji, Jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za shetani, naangusha kwa Yesu. Toka, toka, kila laana, kila roho ya ukatalifu, kila roho ya madharau, toka, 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 toka shetani.